Harakati za Bongo.
Yo.
Genevieve, mambo safi.
Hello, poa vipi?
Naona leo tuko hapa kwa ajili yako. Kwanza umependeza sana.
Asante, asante sana.
Hongera.
Asante sana.
Umetumia muda gani kuonekana hivi ambavyo tunakuona?
Kama masaa 3 hivi.
No.
Yeah.
Hiyo mbali na saluni.
Yani everything, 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 everything. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Leo tuko kwenye listening party. Kwanza unaizungumziaje hii kufanya hivi listening party? Kwa sababu sio utaratibu ambao umezoeleka sana.
Yes.
Ni kitu gani wewe uliamua mpaka ukaamua kuwaita watu waje wasikilize kazi yako?
Kwa sababu mimi ni mwanamuziki ambaye nataka kuwepo kwa muda mrefu. So nataka kujifunza kutoka kwa wasikilizaji wangu ambao ni supporters na vile vile wanamuziki wenzangu. So kufanya listening party inatupa wigo wa kuweza kupeana mawazo, yani yale ya ndani kabisa, kwa sababu tunauona wimbo wote kwa pamoja. Of course mimi ndo niliofanya, mimi ndo nilioimba na mimi ndo nimefanya video, but sikutaka tena iwe kama kawaida vile ukitoa tu wimbo unatolewa tu kwenye media and then unafanya tu interviews. Kwa hiyo mimi nilitaka kabla ya kutoa nje tuingie kama chamber hivi, yani tufanye kama ka chamber meeting hivi, yani tuongelee wimbo watu waliopo hapa wanauonaje, video wanaionaje, of course wimbo wanausikiaje, tuweze kupeana mawazo ili tuweze kwenda juu zaidi. Mimi ndo mpango wangu, kwa sababu mwaka 2018 yani najiona na elevate kabisa. Habarini tena, nashukuru sana kwa kuwepo hapa. Samahani nilikuwa kidogo emotional, but naona tu ni kawaida. So ningependa kuwakaribisheni kuangalia video yangu na kusikiliza wimbo wangu mpya ambao unaitwa HOI. HOI nimefanya audio Dodoma na video nimefanyia Arusha. Director anaitwa Hope pamoja na producer anaitwa Jaco Beats. Mimi napenda kumuita Jaco the Jeweler kwa sababu ana mambo mazuri sana. And katika kuangalia video hii na kusikiliza wimbo huu, kikubwa kuwaiteni ama kuambia mje, ni kikubwa kutaka kupata pia mawazo yenu kwamba video mnaionaje, wimbo mnausikiaje, na vile vile niweze kupata pointers za nyimbo zijazo, labda naweza nikaongeza nini, naweza nikapunguza nini na vitu kama hivyo, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana kujifunza na naamini ninavyozidi kujifunza ndo nitakapoweza kufikia malengo yangu. So karibuni sana na nawashukuru sana wote, kila mmoja wenu, yani nawashukuruni sana sana kwa kufika jioni hii ya leo. Mungu awabariki sana, nawapenda, asanteni sana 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 sana.
Okay.
Sishangaze dunia, mimi si wa kwanza kupenda, kuna wengi walipitia, wengine wakafa wakaenda. Dunia, mimi si wa kwanza kupenda, kuna wengi walipitia, wengine wakafa wakaenda.
Kusema kweli nimependa sana video na nimependa kwamba amejitoa kabisa kufanya video bila makeup. Hey, ni hatari sana, jambo ambalo wengi wetu hatuwezi kufanya. Kwa hiyo na pia nampa congrats kwa kuwa ameweza kufanya video mazingira ya Arusha na kumtumia director wa Arusha pia. Video iko poa, ni nzuri, tumeipenda, mi mwenyewe nimeipenda. Like mazingira pia ni mazuri sana. Kwa hiyo ni video nzuri, nyimbo ni nzuri. I'm happy for her na uhakika itafanya vizuri sana.
Nimehudhuria kwenye video ya Genevieve leo katika listening party ya kuangalia video yake ya wimbo wake mpya HOI. Nimeona video ni kali, nzuri. Ngoma pia kali, catchable, unaweza kuishika kirahisi HOI HOI ya. Kwa hiyo amepiga hatua na nimependa pia akajitoa pia kuandaa hii sherehe ya kusikiliza wimbo wake mpya. Ni hatua kubwa, wasanii wadogo wengi tunaogopaga kufanya hivi vitu. Safi sana.
Najua wote msio hoi.
Naweza kuongea kitu kimoja tu kwamba video ya Genevieve iko natural, iko na uhalisia ambao tofauti na miziki mingi ya Watanzania jinsi inavyoonekana.
Sawa. Najua kila mmoja atakuwa ameenjoy kwa kile ambacho kimetokea usiku wa leo. Ni usiku wa kipekee, nafikiri umetengeneza historia nyingine kwenye maisha yako mara baada ya kushinda Miss Tanzania 2010. Si ndio eh?
Inaonekana ikiwa na maisha nje na Watanzania.
Yes. Hopefully kila kitu kimekwenda vizuri sana.
This video is perfect, inafanana na mazingira, inafanana na maudhui, inafanana na mwanamuziki ambaye anatoka Tanzania.
Asanteni sana kwa kuwepo mahali hapa. Mimi mwenyewe nimefanya nini, wameni surprise.
This video is so nice.
Kwa hiyo nimefanya kile ambacho kimewezekana, right?
That's what I can say. Baf G from East Coast Team.
Thank you so much. Mimi naitwa Alois Sazia Mapembe, napatikana
Thank you. Bye.
Tumeshatazama video ya Genevieve Hoi na imeonekana imependwa na watu wengi sana. Hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Mazingira ya kushoot video yalikuwa ni wapi pale? Manake naona kama mkoani hivi.
Yeah, nimeshoot ile video Arusha. Yes, it was so much fun.
Na director ni nani?
Director anaitwa Hope FX. Yeah, yeye anapenda kujiita visualization man. Kwa hiyo Visuals by Hope FX.
Okay. Na kwa nini umeamua kwenda kushoot Arusha?
Mimi ni mtu ambaye napenda sana kusafiri. So katika kipindi ambacho kabla sijaanza mziki nilikuwa nikisafiri, nilikuwa naona maeneo mazuri sana nchini Tanzania. Naona kuna maeneo mazuri, yani nikisafiri Iringa, Mwanza, Tabora, yani naona maeneo mazuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinanijia kwamba nikitaka kufanya video, those are the places I would go to. Yani kwamba Tanzania tumebarikiwa na land ya kutosha, vivutio vya kutosha. Kwa hiyo Arusha ni ambapo director alipo, kwa hiyo tuka plan kwenda Arusha na tuka shoot video. Na kama unavyoona imetoka vizuri na nafurahia matokeo ya video yangu.
Safi. Pia kwenye video nimeona pale, nimeona tofauti na ambavyo nakuona sasa hivi, yani hauna makeup kabisa. Kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Kwa sababu nilitaka nifanye kitu tofauti na vile vile nilitaka nioneshe watu uzuri wangu halisia. Mimi ni Miss Tanzania, na represent, naweza nikasema na represent wasichana na mabinti wa Tanzania. Kwa hiyo saa nyingine unajua ukiwa unakuwa ukiangalia videos za wanamuziki tofauti tofauti, labda nchi za nje, watu wote wameshajifanyia makeup. Kwa hiyo saa nyingine mtu unaweza ukahisi kwamba hao watu ndio wakogo hivyo tu kila siku, lakini unaweza kukuta kuna situations wasichana wengine kitu kama makeup ni swala ambalo labda makeup artist akufanyie makeup inaweza ikawa ina gharimu kiasi kikubwa, lakini mimi na pia natoa kama natoa tuseme pointer kwamba sio lazima ili ushoot video, labda kwa msichana ambaye anataka kushoot video, sio lazima ili ushoot video wewe umepakwa makeup ya shilingi elfu ngapi elfu ngapi au ya bei yoyote ile au hata makeup yoyote ile. Kwa hiyo unaweza uka shoot video kwa kujiexpress wewe mwenyewe. Kikubwa tu ni kujiamini na kujua ni kitu gani unakifanya kwa wakati ule, kwa sababu at the end of the day wewe ni wewe tu. Hata kwa situation yoyote, hata watu wakujudge vipi, lakini at the end of the day wewe ni wewe, na unatakiwa ujikubali, unatakiwa ujiamini, unatakiwa yani ujipende, na hicho ndo kitakachokufanya uzidi kukua zaidi. Mimi naamini.
Umetoka kwenye Miss Tanzania, yani kwenye mashindano ya Urimbwende, sio? Na umeingia kwenye muziki. Nataka kujua ni kipi ambacho ulianza kuwa unatamani kukifanya, urembo au muziki?
Mimi nilikuwa napenda sana mziki na bado napenda sana mziki. Yaani mziki ni kitu ambacho naona kinanifanya na kuwa alive. So mziki ni kitu ambacho nilijua lazima kuna siku nitakifanya, na namshukuru Mungu amenijalia afya, amenijalia uhai, nimeweza kutimiza ndoto yangu ya kuwa mwanamuziki, kuimba, na sasa hivi na single yangu ya 4 na video ya 3. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru, yani I'm so thankful nimeweza kupata nafasi hii kujiexpress kitofauti kutoka kwenye ulimbwende na kufanya mziki, na pia nashukuru nimepata supporters wa kutosha na ambao wanaendelea kukua. I'm thankful.
Okay. Wasichana wengi ambao wanafanya muziki, wengi wao wanaishia njiani, wengine labda kutokana na changamoto ambazo wanazipata kwenye muziki. Kwa kweli umejipangaje ili kustick kwenye muziki kwa muda mrefu mpaka uje Uje kuwa legend kama kina Bikidude wale, unajua eh?
Yeah, mimi na mpango wangu, yani mpango wangu ni kufanya mziki kwa mapenzi. Saa nyingine nadhani kinachowapoteza watu ni okay, sitaongelea watu wengine, lakini mimi sitofanya mziki wa ushindani, sitofanya mziki wa kutaka kuwa zaidi ya fulani. Hapana, mimi nitafanya mziki kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, na kwa sababu nakipenda nataka nikifanye kuwa maisha yangu. Kwa hiyo mimi ninajiona nitafanya mziki kwa muda mrefu sana, hata kama haitokuwa ndani ya expectations za watu fulani fulani, lakini mimi mwenyewe moyoni mwangu nikifanya kile kitu. Kama siku ya leo nimeweza kurelease wimbo wangu, nimeweza kufanya listening party ya wimbo wangu wa HOI pamoja na video, mimi hicho tu kinanifariji na kitanifanya nilale vizuri kabisa. So mimi najiona kufanya mziki kwa muda mrefu sana, kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda. Yaani ni kitu ambacho hata ikitokea mara moja moja naenda club au nini, yani nikisikia mziki, yani ni kitu ambacho naona kinanipa uhai. Kwa hiyo ni kitu ambacho nataka kinipe ni kitu ambacho nataka nikifanye kwa muda mrefu, kwa sababu ni kitu ambacho kinanipa uhai, kinanipa furaha, kinanipa purpose yani ya kuishi, kwa sababu kuna changamoto nyingi kwenye maisha. So mziki ni kitu ambacho saa nyingine kinanikumbusha like maisha ni mazuri, Mungu ni mwema, Mungu ni wetu sote. So yeah, yani najiona nitafanya mziki kwa muda mrefu sana.
Naam, safi. Nataka uniambie kitu ambacho unaweza kuambia mashabiki zako sasa hivi ambao wanafuatilia na kutazama kazi zako.
Mimi kwa kweli sina mengi sana ya kusema. Supporters wote wanaoni support Genevieve nawashukuru sana, yani kwa sababu ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe sielewi kinatokeaje. Mimi nafanya mziki kwa mapenzi, nafanya mziki kwa mapenzi, nafanya mziki kama kipaji, lakini saa nyingine outcome inayokuja ama matokeo yanayokuja watu wanakufurahia, yani ni kitu ambacho kinafariji. Kwa hiyo mimi supporters wangu wote, mimi sipendi kuwaita mashabiki, sijui mimi sio timu ya mpira, excuse me. Supporters wangu wote nawashukuru sana. Tuendelee kusapotiana. Kama unaona nakukosha ni support. Mimi mwenyewe ukinikosha siku nitakusupport hivyo tu yani, wala hata sio issue yani.
Safi sana sasa.
Asante.
Harakati za Bongo.
Yo.